Nitoe angalizo kwa wale ambao watapata kifua ambacho kitakuwa ni kibishi kutoka, au tunaweza tukasema ni chronic baada ya kuugua common cold. Kuna matatizo kadha wa kadha yanaweza yakachangia kifua kuwa chronic. Hii inaweza ikawa ni pneumonia. Kwa hiyo na washauri waende wakapate ushauri wa daktari ili waangalie ni kitu gani ambacho kinaweza kinawasumbua mpaka kifua kimeshindwa kupona. Kila ugonjwa huja na changamoto zake, au huweza kuathiri kundi fulani kwenye jamii, au huweza kurefusha muda wa kupata nafuu kama ilivyo kwenye mafua. Mafua huathiri makundi kadhaa ambayo yanaweza yakapata changamoto katika kupata nafuu wakati ambao watakuwa wamepata mafua. Kundi la kwanza ni kundi la watu wenye umri wa miaka 65 na kuendelea. Kundi la pili ni kundi la watoto miaka 5 kushuka chini. Kundi la tatu ni kundi la watu ambao wana lishe duni au tunasema ni poor nutrition. Kundi la nne ni kundi la watu ambao wanavuta sigara. Kundi la tano ni kundi la watu ambao wana afya mbaya au tunaweza tukasema ni poor healthy. Kundi la sita ni kundi la watu wenye asthma au tunaweza tukasema ni chronic obstructive pulmonary disease, CPD. Kundi la saba ni kundi la watu wenye matatizo ya kinga ya mwili ambao tunajumuisha watu wenye HIV pamoja na watu ambao wanafanya chemotherapy. Hayo makundi ambayo nimeyataja ni makundi ambayo huwa yanapata tabu sana yanapopata mafua. Mara nyingi huwachukua muda mrefu sana kuweza kuwa full recovered au kupona kabisa. Mara nyingi huwachukua wiki 2 mpaka mwezi mmoja kuweza kuwa na afya njema na kurudia kwenye kazi zao za kawaida au kwenye shughuli zao za kawaida. Hadi sasa hakuna kipimo chochote ambacho kimegundulika kinachoweza kubashiri ni aina gani ya virus ambaye amesababisha mafua ulionayo. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaangalia dalili ulizonazo ili kuweza kutambua ni aina gani ya mafua ulionayo. Na kukitokea complication au kukitokea ugumu wowote, daktari hushauri kuchukua aina ya vipimo ambavyo ni nasal swab pamoja na throat swab ili kuweza kutambua ni aina gani ya maradhi mengine ambayo yanakusumbua zaidi ya mafua. Kwa kawaida hakuna tiba inayotibu mafua au tiba iliyogunduliwa kwa ajili ya kutibu mafua mpaka sasa. Mara nyingi huwa zinatibiwa dalili ambazo zinaambatana na mafua. Over the counter medicine ndiyo ambazo zinatumika kupunguza athari ya mafua kama vile anti-pain, dawa za kupunguza maumivu, kuna antihistamine nazo huwa zinatumika kupunguza athari zitokanazo na mafua. Na kuna dawa nyingine nyingi ambazo zinaweza zikasaidia kupunguza athari ya mafua, lakini kwa kiasi kubwa ni lazima upate ushauri wa daktari. Pia kuna chanjo ambayo inatumika mwaka hadi mwaka, lakini hii ipo kwenye zile nchi ambazo mafua kwao yamekuwa ni mzigo. Pia kuna njia za asili ambazo mimi naweza nikasema ni alternative medicine ambazo huwa zinatumika kutibu au kupunguza athari ya mafua. Takwenda kukuletea hapo mbele. Mimi leo naenda kukupa faida ya tiba za asili ambazo zinaweza zikakusaidia kupambana na common cold. Tiba ya kwanza ambayo naenda kukupa inaitwa turmeric au wengine wanaita manjano. Manjano ina antiviral properties pamoja na antibacterial properties. Inaonekana kuwa ni tiba nzuri sana ya kupambana na rhinoviruses au common cold. Njia ya kutumia ili uweze kutengeneza dawa ya manjano. Njia ya kwanza, chukua manjano kwenye lile kijiko kubwa la kupakulia. Changanya na Samli, weka kwenye sufuria, ibandike kwenye moto mdogo, iache kwa dakika 10. Baada ya dakika 10 ishushe na uiweke kwenye jaa, au tunaweza tukasema kwenye kichupa, au tunaweza kusema kwenye kikopo ambacho kinakuwa kimetengenezwa kwa udongo, halafu uiweke kwenye friji. Ukisikia mafua au ukiona dalili yoyote ya mafua, basi chukua kijiko kimoja cha chakula, changanya na maziwa kwenye glasi moja, maziwa ya moto au tuseme maziwa ya uvuguvugu, changanya, kunywa kutwa mara 2 kwa siku. Nitoe angalizo, ili kuifanya dawa hii iwe bora, hakikisha kwamba unapata samli ambayo imetoka kwa ng'ombe wanaokula majani, sio ng'ombe ambao wanakula vyakula aina nyingine. Ng'ombe wanaokula majani wanakuwa na samli nzuri zaidi kuliko ng'ombe wanaokula chakula kingine. Nitoe angalizo kwenye matumizi ya turmeric au manjano. Ni tiba nzuri sana ya asili au inatokana na mimea, lakini ina madhara kwa baadhi ya watu. Ni watu wa aina gani ambao wanazuiwa wasitumie kabisa turmeric? Mtu wa kwanza ni mama mjamzito. Kwa nini nasema mama mjamzito? Turmeric ina compounds ambazo zinaweza zikasababisha mimba ikatoka. Siwezi nikaelezea kwa undani kwa sababu inaweza ikanichukua muda mrefu kidogo. Mtu wa pili ambaye haruhusiwi kutumia turmeric ni mama anayenyonyesha, au tunaweza tukasema lactating mother. Mtu wa tatu ni mtu mwenye gallbladder problems, au tunaweza tukasema mtu mwenye matatizo kwenye kifuko cha nyongo. Kuna matatizo kadha wa kadha pale, lakini tatizo kuu ni mawe kwenye kifuko cha nyongo au kuna obstruction kwenye kifuko cha nyongo. Tunasema kuna kitu ambacho kimeziba kwenye kifuko cha nyongo. Mtu wa nne ni mwenye matatizo ya kutoka damu au ya kutoka damu, tunaweza tukasema ni bleeding problem, naye haruhusiwi kutumia turmeric au manjano. Mtu wa tano ambalo tunaweza tukasema kwa njia moja ama nyingine linazuiwa moja kwa moja kutumia turmeric au tunaweza tukasema manjano kwa jina la Kiswahili, ni kundi la watu wenye matatizo ya hormone sensitivity. Matatizo ya hormone sensitivity ni yapi basi? Tatizo la kwanza tunaweza tukasema ni breast cancer. Tatizo la pili ni cervical cancer. Tatizo la tatu ni uterine cancer. Tatizo la nne ni uterine fibroids. Tatizo la tano ni endometriosis. Tatizo la sita ovarian cancer. Hilo ndo kundi la watu ambao hawaruhusiwi moja kwa moja kutumia mmea wa turmeric au tunaweza tukasema manjano. Kwa sababu gani? Tafiti mbalimbali zinaonyesha mmea wa turmeric una kemikali inayoitwa curcumin. Hii kemikali ya curcumin inasadifu au inasadikika kwamba hufanya kazi kama estrogen kwenye mwili wa binadamu, na mara nyingi sana watu wenye matatizo ambao nimeyataja hapo awali huwa estrogen level yao inakuwa iko juu, au tunaweza tukasema inakuwa iko nyingi, na ndiyo maana wanashambuliwa na hayo matatizo. Kwa hiyo sasa mtu atakapotumia product au supplement yoyote au moja au kutumia raw, tunaweza tukasema kutumia moja kwa moja turmeric, anaweza akasababisha madhara au akasababisha matatizo yaliyokuwa nayo kuwa makubwa. Kwa hiyo ndo maana tunaonya mtu mwenye matatizo, mtu ambaye amekwisha pima na kugundulika kuwa na matatizo ambayo nimeyataja hapo mwanzo, basi moja kwa moja asitumie product yoyote au supplement yoyote yenye curcumin au yenye turmeric, kwa sababu anaweza akasababisha madhara ya hayo matatizo kuwa makubwa zaidi. Mtu wa sita ambaye haruhusiwi kutumia turmeric ni wale watu ambao wanatafuta ujauzito au mtu anatafuta ujauzito. Nikizungumza hivyo namaanisha ni both sex, kwamba kwa mwanaume na mwanamke kama wanahitaji kutafuta mtoto hawaruhusiwi kutumia turmeric. Mtu wa saba ambaye haruhusiwi kutumia turmeric ni mtu ambaye mwenye magonjwa mbalimbali ya ini au tunaweza tukasema liver diseases. Mtu wa nane ni mtu ambaye anatarajia kufanya operation. Hatakiwi kutumia turmeric kwa kipindi cha wiki 2 kwenye makadirio ambayo yeye anatakiwa kwenda kufanya operation, kwa sababu turmeric ni blood thinner. Turmeric inasababisha damu isigande, kwa hiyo inaweza ikasababisha matatizo wakati wa operation. Hayo ni makundi ambayo hayaruhusiwi kutumia turmeric kwa sababu yanaweza yakasababisha matatizo kadha wa kadha au yakaharibu mfumo mzima wa afya. Kwa hiyo nikwambie wewe ambaye unataka kutumia turmeric, utumie turmeric kwa uangalifu. Na ninaposema kwamba makundi haya hayatakiwi kutumia turmeric, labda napozungumzia gallbladder problems au napozungumzia hormone sensitivity, namaanisha kwamba mtu yoyote ambaye ameshapima na kugundulika kuwa na matatizo hayo ndio haruhusiwi kutumia turmeric. Lakini kama haujagundulika na hayo matatizo, unaruhusiwa kuendelea kutumia turmeric. Kwa hiyo wale ambao wanakwenda kutumia turmeric, naomba watumie kwa uangalifu. Njia ya pili ya asili ambayo unaweza ukaitumia kujitibu mafua ni aloe vera. Aloe vera ina antibacterial agent pamoja na salicylic acid. Ina uwezo wa kuzuia kuzaliana kwa bakteria na kutibu tatizo. Pia aloe vera ina uwezo wa kulainisha koo na kukufanya ujisikie afadhali kutokana na mafua. Jinsi ya matumizi na jinsi ya kutengeneza. Kata jani la aloe vera, lipasue katikati, chukua kijiko, kwangua lile rojo au tunaweza tukasema jeli. Ukishamaliza kukwangua, chukua sufuria, weka ile jeli kwenye sufuria, iweke kwenye moto ambao una muwako mdogo kwa muda wa dakika 3 mpaka 5. Unaweza ukaitumia ile jeli kwa kunywa kijiko kimoja kutwa mara mbili kwa siku, kijiko kimoja cha chakula kutwa mara mbili kwa siku. Lakini kama una hali mbaya pia unaweza ukatumia aloe vera jeli kila baada ya masaa 4. Nitoe angalizo pia kwenye aloe vera. Ni watu gani ambao hawaruhusiwi kutumia aloe vera? Mtu wa kwanza ambaye haruhusiwi kutumia aloe vera ni mama mjamzito. Anaweza akasababisha ujauzito ukatoka. Mtu wa pili ambaye haruhusiwi kutumia aloe vera ni mama anayenyonyesha, lactating mother, kwa sababu aloe vera inaweza ikaenda ikamdhuru mtoto akapata matatizo ya tumbo pamoja na kuharisha. Kwa hiyo naposema utumie dawa, basi tumia dawa kwa uangalifu na kwa kiasi ambacho nimekwambia. Njia ya tatu ya asili ya kujitibu mafua ni kwa kutumia coriander seeds au mbegu za giligilani. Jinsi ya kutayarisha na matumizi. Chukua kijiko cha chakula, pima vijiko 4 vya mbegu za giligilani, changanya na maji nusu jagi, weka sukari ambayo wewe mwenyewe utapenda ladha yake iweje. Kisha chukua, weka kwenye sufuria, chemsha kwa muda wa dakika 5 mpaka 10 kwenye moto hafifu. Chuja, halafu utakuwa ukitumia kijiko kimoja cha chakula kutwa mara 3. Hiyo nayo inaweza ikakusaidia kutibu mafua. Angalizo kwenye matumizi ya giligilani au angalizo kwenye matumizi ya mbegu za giligilani au coriander seeds. Watu ambao wanatakiwa watumie mbegu za giligilani kwa umakini zaidi ni watu ambao wenye shinikizo la damu la kushuka, au si tunaweza tukasema low blood pressure, kwa sababu giligilani ina properties ambazo zinachangia kushusha pressure. Kwa hiyo inaweza ikasababisha pia hali kuwa mbaya. Mtu mwingine ambaye anatakiwa atumie giligilani au mbegu za giligilani kwa umakini zaidi ni mtu mwenye diabetes au tunaweza tukasema mtu mwenye kisukari, kwa sababu giligilani ina properties ambazo zinaweza zikashusha kisukari. Kwa hiyo unapotumia giligilani basi tumia kwa uangalifu. Ni dalili zipi ambazo zinaweza zikakuonyesha kwamba unahitaji msaada wa kitaalamu unapokuwa na mafua au unahitaji ushauri wa daktari unapokuwa na mafua? Kwa mtu mzima, dalili ya kwanza kabisa ni hali kuwa mbaya siku hadi siku au kutokupata ahueni. Dalili ya pili ni joto la mwili kupanda zaidi ya asilimia 38 kwa muda wa siku 3 mfululizo. Dalili ya tatu ni kushindwa kupumua. Dalili ya nne ni kupumua kwa tabu, ambapo tunasema ukipumua unakuwa unasikia kama kuna kitu kipo katikati hapa, kunakuwa kama kuna miluzi. Dalili ya tano ni kupata maumivu makali ya koo. Dalili ya sita ni kupata maumivu makali kwenye njia za hewa hapa puani, tunaziita sinus. Hizo ni dalili ambazo zinaashiria kwamba ukiwa mtu mzima ukapata dalili kama hizo, basi unatakiwa umuone daktari ili aweze kukushauri au aweze kuangalia ni tatizo gani ambalo linakusumbua zaidi ya mafua. Ni sababu zipi ambazo zinaashiria kwamba unahitaji upate ushauri wa kitaalamu au muone daktari pindi mtoto anapokuwa na mafua? Dalili ya kwanza ni kupanda kwa joto hadi kufikia nyuzi joto 38, ambayo joto ambalo lina uwezo wa kudumu kwa muda wa siku 3 mfululizo na wiki 12 kwa mtoto mchanga. Dalili ya pili ni homa isiyoshuka kwa muda wa siku 2 mfululizo. Hii ni kwa marika ya watoto wote. Dalili ya tatu ni maumivu makali ya koo pamoja na kifua. Dalili ya nne ni kushindwa kupumua. Dalili ya tano ni kulia sana na kutobembelezeka. Dalili ya sita ni kukataa kula au kukataa kunyonya. Kwa hiyo unapoona dalili kama hizi, hakikisha unampeleka mtoto wako hospitali mapema ili mkapate msaada wa kitaalamu. Inaweza ikawa kuna matatizo mengine ambayo yanashambulia njia ya hewa. Njia zipi ambazo unaweza ukazitumia kujikinga au kujilinda na mafua? Njia ya kwanza ya kujilinda na mafua ni kunawa mikono mara kwa mara. Sio kunawa tu mikono, ni kunawa mikono na sabuni kwa maji yanayotiririka. Njia ya pili, kuepuka kupeana mikono wakati wa maambukizi ya mafua. Njia ya tatu, kukaa mbali na mrundikano wa watu kwenye msimu wa maambukizi ya mafua. Njia ya nne ni kusafisha sehemu zote ambazo zinaweza zikawa zinahifadhi virus ambao wanasababisha mafua. Kwa mfano, kwenye swichi, jikoni, kwenye milango, kwenye kaunta na sehemu nyingine zozote ambazo mtu anaweza akagusa na akaacha vimelea vya mafua. Njia ya sita ni kukaa mbali na mtu mwenye maambukizi ya mafua. Njia ya saba ni kutokuchangia glasi na mtu mwenye maambukizi ya mafua. Na njia ya nane ni kuambie wewe ambaye una maambukizi ya mafua, jitahidi kujitenga ili usitengeneze maambukizi mengine. Na nikwambie kwamba una uwezo wa kuambukizwa mafua tena na tena usipochukua tahadhari, hata kama ulitoka kuugua mafua siku chache zilizopita. Kwa leo naomba tuishie hapa. Hayo yalikuwa ni mafua.
Au tunaweza tukasema upper respiratory tract infection au common cold kwa jina la kitabibu. Ulikuwa nami Dr. Kanuti nikikutangazia moja kwa moja kutoka makao makuu ya Power Herbal Life International. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment ili uweze kuangalia vipindi vyetu vinavyofuata.